Umejiandaje na sherehe za Pasaka? Kila mtu ni mshindi wa tatu mzuka katika msimu huu wa Pasaka.
Mr. Updater once more kwenye masikio yako, na nipo hapa kwa ajili ya kuendelea kukupa updates. Nafahamika kama Danzo. Well, kama unakumbuka vizuri, jana nilikusanua kuhusiana na ile comment ambayo Zari the Boss Lady alijibu kwa mtu ambaye alikuwa amecomment vibaya kwenye page yake na kudai kwamba sisi wa Tanzania ndio tulikuwa wagumba. Kama haujakutana nayo, pita sasa hivi kupitia SamMisago TV ili uelewe nini ninachokiongelea. Sasa kwenye hilo swala ambalo bado lina trend kipande cha Instagram, Mange Kimambi ameamua pia kuweka neno lake juu ya hilo, ambapo kupitia kurasa wake wa Instagram ali screenshot ile comment ya huyo shabiki na reply ya Zari the Boss Lady na kusindikiza na mjumbe mrefu unaosomeka: Zari, at this point I think your only clap back will be for King Bae kukununulia nyumba. Everything else is just noise and irrelevant. Kununua Versace robes, sijui kujipigisha picha na maua au kuolewa, sidhani kama itamsumbua Dai. Ukitaka kumkomesha Dai na kumuonyesha kuwa kweli umeolewa na dume la mbegu ni akununulie nyumba, but as long as bado unafanya matusi kwenye nyumba ya Dai utakuwa haujafanya kitu na Dai ataendelea kukudharau tu. Kissing and Versace robes was the weakness club ever, mpaka nikakuonea huruma. Tell King Bae to save that money instead of buying flowers and Versace robes ambazo zingekuwa return to store have been worn once or twice. Ungemwambia aweke hizo pesa anunue nyumba so you guys can flex in your own place. I'm not being mean, but I don't trust that woman with this Versace stuff. Probably kesha nunua the fake robes, so anatuonyesha akinunua the real ones na she'll just take them back and wear the fake ones. I don't trust that woman. She's too much of a professional wa kufeki maisha. Posting P Square haiwezi kumsumbua Dai. He clearly don't care. We kama kweli boss lady, tunisha msuli, nunua nyumba. Kama huna hela hiyo kama kina Mange, tulia tu. Stop flexing. Dai amekudharau kuhusu nyumba na watu wanakucheka kuhusu nyumba. Then your clap back is buying a Versace robe. Seriously? No boss lady, you can do better than that. Kumbuka kina Ivan walivyomtocha Diamond na kumuita masikini mpaka Diamond akapata uchungu akanunua nyumba ili awakomeshe. Sasa we King Bae wako hapati uchungu, yeye matusi yote bado tu anakuja kwa Dai, alafu yeye ako milionea. Akaweka vi-emoji vya kucheka na kuendelea kuandika million dollar type of question. So after the wedding you and hubby mtaishi kwa Dai au mtaishi kwenu? Raha ya kuolewa uishi kwa mume babu. Halo. Ila Zari ana mbwembwe jamani. Alivyoambiaga Bongo Movie wasiende kumchafulia nyumba, kumbe bora hata hao Bongo Movie wanaishi nchi moja na hati za nyumba. Hati nasikia Bisandra analala nazo chini ya mto. Akamalizia kwa kuweka vi-emoji vya kucheka sana. So baada ya Zari the Boss Lady kutupa kile kidongo kwa shabiki ambaye aliamua kusema kwamba Watanzania ndio walikuwa magumba, akimaanisha Diamond ndio alikuwa mgumba, sio yeye. Mange Kimambi ameamua kuweka neno lake hapo. Mimi nitaendelea kuzisogeza zote karibu yako kwa sababu wewe unastahili kuzipata kwa sababu umesubscribe. Na kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, subscribe sasa ili uendelee kuzipata, na tembelea fanpage zetu Instagram na Facebook @SamMisago na Twitter ni SamMisago TV. Mimi ni Danzo.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.